Cheche mpenzi msikilizaji, mtazamaji, popote ulipo, ni matumaini yangu buheri wa afya. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 17 mwaka 2026, tumekuandalia mengi, lakini kwanza tupate vidokezo. Muungano wa wenye haki kwa lengo la kueneza Injili, nipe nikupe, je wajua na mwisho wasia.
Muungano wa kueneza Injili.
Waumini wa kanisa la GGS almaarufu Wenye Haki toka pande zote za Meru County waliungana hapa sehemu za Athiru Gaiti shule ya upili kwa lengo la kueneza Injili. Muungano huu ulianza siku ya Jumanne huku ukitarajiwa kukamilika siku ya Jumamosi. Kufikia hapa ama muda huu watu wengi wameweza kukuza imani kupitia mafunzo ya mhubiri Mwadime na hata kupitia nyimbo zinazoimbwa zenye Injili ndani yake. Kati ya mafunzo tunayopata ni ikiwemo namna na jinsi ya kupanga akili, Injili ya msingi na namna ya kutupilia mbali mawazo yetu. Acha tupate mengi kuhusu nipe nikupe.
Na kufikia hapo, mtazamaji, nipe fursa nikupeperushe moja kwa moja hadi ulimwengu wa nipe nikupe. Na nipe nikupe ya leo tunakwenda mhubiri wetu Pastor Mugambi. Na mhubiri,
Nipe nikupe.
Na mhubiri nipe nikupe, tunabadilishana maneno yanayoanza na ma. Kwa mfano mama,
Makinda,
matunda,
maembe,
maumbo,
mavokando,
mamba,
miti,
maeneo.
macho.
Shukrani sana mhubiri wetu kwa kutupeleka moja kwa moja.
Mavokando.
Shukrani sana mhubiri wetu, na kufikia hapo tupate je wajua.
Je wajua licha ya kuwa nzi ni mharibifu, kwa sasa ana faida anuwai, mojawapo ikiwa ni dawa ya upole na kuduaa. Pia kutokana naye mbolea ya mzimbuzi yaani booster fertilizer imetengenezwa. Acha tupate mengi kuhusu wosia.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nipe fursa nikupeperushe moja kwa moja hadi ulimwengu wa wasia, na wasia wa leo unakwenda kwa wanaume. Mwanaume, mbwa uliyemfunga nyumbani anategemea pesa yako. Askari trafiki pale barabarani anategemea umpe hongo. Jela mingi za kwanza zilitengenezwa kwa ajili ya wanaume. Mwanaume, mke uliye naye nyumbani akihitaji pesa ya kusuka nywele bado atakuitisha. Mtoto wako akihitaji pesa ya pipi bado atakuitisha. Mwanaume, tuna mengi ya kung'ang'ana hapa duniani. Kumbuka maisha hayaji abadan katan kwa kulaza damu tu, kwa kuamka asubuhi, kutia fora na kung'ang'ana ili tupate riziki yetu ya kila siku. Kabla nimalize, nipe fursa nikufahamishe kwamba Bimbisara mpenda dini alikwenda kutafuta madini kabla ya madini kwa dini ili madinasi ya kwenda msikitini. Salia na Mwenyezi Mungu nakumbuka utatimiza ndoto. Jina langu ni Meja Dalali.
Asante sana mpenzi msikilizaji, mtazamaji kwa kuungana nasi. Usikose kuungana nasi wakati ujao. Jina langu ni Magdalene.
Tuwapigie makofi tena, tuwapigie makofi.